Na Kalokol ni mji ulioko fuoni mwa ziwa Turkana na unajulikana kwa kuzalisha ushuru wa milioni 130 kila mwaka kutokana na biashara ya samaki wanaouzwa Congo, Rwanda na hata Tanzania. Lakini mji huu kuwa kitovu cha biashara, kinaya ni kuwa kina nguvu za umeme na wafanyabiashara walazimika kutumia taa za kandili usiku unapoingia. Hakuna umeme na kila mvuvi anatumia taa za kandili. Kunani? Cheboet Emmanuel na mengi zaidi.
Hapa ni mji wa Kalokol ufuoni mwa ziwa Turkana. Ziwa hili linatambulika kwa kuwa na samaki wengi wanaotolewa hapa na kusafirishwa kuuzwa nchi ya DRC, Tanzania na Rwanda baada ya kupakiwa katika matrela haya. Matrela 8 ya samaki husafirishwa kila wiki kuelekea Kongo, nchi hii ikiwa na soko kubwa la samaki katika mji wa Lubumbashi, Kananga na Mbuji-Mayi.
Tunapeleka Lubumbashi, tunapeleka Kananga, tunapeleka Mbuji-Mayi. Na Mbuji-Mayi, Kananga, Lubumbashi ni mikoa mikubwa, big mikubwa.
Kulingana na idara ya ukusanyaji ushuru katika kaunti ya Turkana, biashara ya eneo hili huchangia ushuru wa zaidi ya shilingi milioni 150 kila mwaka kutokana na biashara hii, na zaidi ya watu 1,000 wanapata kipato chao cha kila siku. Hata hivyo, kwa vile hakuna nguvu za umeme hapa, jua linapotua na giza kuingia, hali huwa hivi. Wenye maduka hufunga kufikia saa 12 jioni na wale wanaouza rejareja hupata tabu sana.
Street light yetu zimekufa, hatuna street light Kalokol. Giza ndio tuko nayo hapa.
Wafanyibiashara hapa wamejinunulia taa hizi za kumulikia bidhaa zao usiku. Serikali iliahidi itasambaza nguvu za umeme katika kila mji, haswa Kalokol ikiwa mojawapo ya miji inayokuwa upesi kiuchumi, lakini hadi sasa hakuna dalili.
Naambia Uhuru atulete ile stima alisema alileta, hakuna. Hiyo stima sasa iko wapi?
Tunatumia malight, matochi na taxi yetu tunapeana, sijui inaenda wapi.
Wafanyibiashara hawa wanaouza gizani wametoa wito kwa serikali ya kaunti irekebishe taa za nishati ya jua ambazo hazitumiki kwa sasa.
Na wanakuja tena kuchukua pesa ya ushuru, wanakuja kuchukua tena yenye tunaokota kama tunahangaika tena gizani. Sasa hii watu hata anatusaidia sisi nini?
Licha ya kuwa na bidii ya kufanya biashara kwa masaa 24, wakazi wa Kalokol wanakosa huduma ya nguvu za umeme licha yao kuweza kutozwa ushuru na serikali ya kaunti kila wiki. Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen kutoka eneo la Kalokol, kaunti ya Turkana.